Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze awali kwa kuwakaribisha katika darasa la kwetu sote kwa pamoja. Mwalimu Al Habibi Yahya At-Tanzania anayekuletea darasa hizi kutokea hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na leo nilipenda nilete darasa lenye kichwa cha habari kinachosema lugha na isharati za kiruhani. Lugha na isharati za kiruhani. Ndugu zanguni, kila engo na salamu zake. Wanajeshi wana lugha zao, wana salamu zao, wana mifumo yao. Hata magari yao yana plate number za kwao. Watu wa hospitali wana salamu zao, wana lugha zao wakizitumia na mifumo yao. Pia hata watu wa habari, waandishi wa habari wana lugha zao, wana misemo yao, wana salamu zao. Watu wa dini fulani pia wanakuwa na salamu zao na mifumo yao. Sasa watu wa kirohani pia wanakuwa na isharati zao, wanakuwa na isharati ambazo wanakuwa wanaziona katika maisha yao, na ishara hizi zinawasaidia kutambua kwamba mtu una ruhani, kwamba ruhani yupo. Kwa hiyo kilichobakia wewe ni kuchukua hatua kumfungua au kufuatilia hizi masala, hizi elimu, na ukaweza kupiga hatua. Ambapo pia tunasema moja kwa moja kwa vyovyote utakavyo, yani kwa vyovyote vile ambavyo wewe utaamua kuita, kama ni salamu, ukiamua kuita kwamba ni mifumo ya kirohani, isharati za kirohani ama salamu, lakini hivyo tutakavyoona wewe kwamba uite. Sasa tunasema ya kwamba ishara hizi au salamu hizi ni ziko mahususi na maalum kwa ajili ya kuwasiliana kati yako ya wewe na ruhani wako kupitia ishara mbalimbali ambazo huwa mtu unaziona katika kazi, maisha na kadhalika. Na hivyo hivyo moja kwa moja, ikiwa mtu utaanza kuamka kiroho au marohani wanahitaji sasa ujiamshe kiroho ukawafungua, basi ishara utaona zinazidi, na ishara hizi zipo kila sehemu, na ulimwengu wa kiroho utaendelea kukuonyesha ni kila muda na kila time vitu ambavyo hujawahi kuona. Yani roho yako inakuwa imeunganishwa na source mpya. Sasa ishara hizi ni muhimu na nitakuja kuziorodhesha. Je, ni ishara zipi ambazo zinakuwa ni ipi na ipi? Mfano, unapata mtu dalili ya ishara fulani ambazo hukutokea kukupatia taarifa juu ya jambo fulani au kukuthibitishia kuwa upo kwenye njia ya maisha salama au njia nzuri. Lakini pia kukuhakikishia kwamba ulimwengu upo nyuma yako au wao wako nyuma yako, kwamba hauko peke yako. Na pia hii inakuthibitishia kuwa upo kwenye viwango vya juu vya kifalme na unaongozwa kiroho. Huenda ikawa bado unajiona kwamba hujaamka, lakini kwa namna moja ama nyingine, kiupande mwingine ushaamka tayari. Ila kutokujitambua kwako au kukosa maarifa na watu wa kukushika mkono na kukuinua, ukajiona bado hujaamka au ukaendelea kuwa hapo hapo. Anasema wengi wetu hukutana na ishara mbalimbali kwenye maisha yetu, hususan wale waliofungua jicho la tatu mfano, au waliofungua maruhani, ndio hizi ishara huzidi zaidi na kuzielewa. Ni kitu cha kawaida sana kupata ishara hizi kwa mtu mwenye ufalme na maruhani. Tena miaka ya nyuma, kama tunavyoona wazee wetu wa zamani walikuwa wakipata ishara mbalimbali ama dalili mbalimbali, na walikuwa wanaelewa, na tulikuwa tunaona kama vile waongo, lakini baadaye tunakuta inatokea kweli. Mfano miongoni mwa hizo dalili na ishara, mfano kuletewa ndoto za wazi kabisa, yani kuona vitu live bila chenga ndotoni. Hii pia inatumika kutuletea ujumbe au taarifa ambayo ulimwengu wa kiroho huwa unawasiliana na sisi kupitia ishara hizi za ndotoni. Na ndiyo maana tunasisitiza ama tunasisitizana kuzingatia sana ndoto zetu, kwani zina ujumbe mkubwa ndani yake.
Lakini jambo la pili ama dalili ya pili, kuona namba zinazojirudia rudia, namba za malaika, angels, malaika, angels numbers au angel numbers. Namba hizi huzioni tu hivi hivi, manake kile unapokuwa unaziona kunakuwa kuna makusudio yake, na pia ikiwa unaanza kuamka kiroho huziona namba hizi mara kwa mara. Lakini pia kile kingine, kuhisi kitu halafu hutokea hapo hapo, au humfikiria mtu naye akakujia, au kutafuta kwenye simu time hiyo hiyo. Ingawa hii pia anasema inaingia kwenye nini? Kwenye zile dalili za maruhani, sio ishara, pia inayo inaingia kwenye dalili za maruhani. Lakini pia kuona manyoya karibu yako, hii inaashiria kuwa unalindwa na malaika wako ambao Mwenyezi Mungu akuwekea. Lakini pia kuona vitu viwili viwili, mfano unatembea barabarani ukaona gari aina fulani labda nyeusi, ukaona labda lenji nyeusi, na muda si mrefu umetembea mbele kidogo ukaona lenji nyeusi na ile ile, tofauti kwamba ni ile muonekano wa gari, yani ni ile tu plate number, lakini muonekano wa gari uko vile vile. Hiyo inamaanisha kuwa upo kwenye njia sahihi ya maisha yako. Lakini pia kuona ishara mbalimbali au dalili fulani, mfano unatembea ukakutana na kitu njiani ambacho hukukitegemea, mfano ukakuta msiba sehemu au harusi, ukaenda tena mbele ukakutana na kitu hicho hicho tena, zote ni ishara ambazo za kirohani. Lakini pia kusikia kitu kwenye redio au TV ambacho ulikuwa unakizungumzia na mtu au kujizungumzia mwenyewe kimoyoni mwako, muda huo huo ukasikia kitu kama hicho redioni au kwenye television au mtandaoni kikitangazwa, au ulikuwa unaimba nyimbo fulani mara ukasikia kwenye redio inachezwa, au mtu naye akaanza kuimba, au wewe unataka kuanza kuimba hiyo nyimbo na mtu naye akaanza kuimba, zikakutana zile midomo yenu ikakutana. Lakini pia unaweza kuwa umepanda daladala fulani au gari fulani wakati wa kwenda safari yako, wakati wa kurudi ukapanda tena ile ile daladala au gari lile lile tena ukapanda, au ukakalia siti ile ile na ukamkuta konda ni yule yule, dereva ni yule yule, basi hapo jua kabisa kwamba hizo ni isharati za kiruhania. Lakini kuona majina yanayofanana fanana, first name, second name and third name, yote yanafanana, Alhabibi, Alhabiby, Alhabibi, yani Alfani, Alfani. Pia hii kwamba inaashiria kwamba wewe ni mtu ambaye uko active. Lakini pia kusikia harufu nzuri au kuona mwanga fulani ikiwa unapita sehemu na huoni mtu aliyepita, unasikia tu harufu na mtu aliyepita amejipulizia manukato hayo umuoni, ambapo hiyo inamaanisha kuwa malaika wako wapo karibia na wewe. Kwa hiyo niseme viko vitu vingi, kikubwa ni kwamba tuwe wazingatiaji na Mwenyezi Mungu atulipe na kutusamehe. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktabuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.